Tunajitoa ufahamu, tunaharibu mazingira. Hem, niambie, hii inahitaji degree au form 4? Mtu anaenda kuchimba barabara. Niwaulize wakazi wa Mindu, inahitaji form 4 ile? Eh? Kweli tutatoka hapa mkaone kinachoendelea pale. Sasa kinachofanyika hapa ni uharibifu wa miundombinu, ni kosa la jinai kubwa la kuhujumu miundombinu, na niwaambie wale hawatasalimika. Na kibaya zaidi, hata sisi sasa hivi tunavyofanya doria, wanakuja na wanatishia na mapanga na sururu. Sasa wewe askari amebeba bunduki, unataka askari akushuti wewe, si ndio? Si ndio? Mnataka wewe unamtishia askari kwa silaha, panga, sururu, unataka askari akufanye nini? Ndugu wananchi, tumeitana hapa, tunataka hili jambo tushirikiane kwa pamoja. Haiwezekani wachache wakawafanya wananchi wote wa Mindu kwamba hao wote wanaokaa hapa Mindu ni wauni. Sio wote, hamko hivyo. Tufike mahara mtakapoona mtu yoyote ana sururu, ana beseni, chepe, huyo ni halali wenu, kamateni, twambieni, kamateni. Na kumkamata mtuhumiwa ukaanza kumfikisha ofisi ya serikali ya mtaa sio kosa. Pale ni pozi tu, anaambia polisi njoo, huyu mtu yuko hapa. Kwanza ni sehemu salama kwake, anaweza akamwacha huku mkajichukulia sheria mkononi. Mwisho wa siku tunakuja kuwakamata na kesi ya mauaji hapa, alafu mnasema polisi hatukushirikiana na sisi, tukishika wahalifu mnatupa kesi za mauaji. Umemkamataje yule mtu? Tunawaomba ndugu wananchi, tushirikiane katika hili. Tumezungumza hapa, nimesikia kuna mwananchi anazungumza vikundi vya ulinzi shirikishi. Vinaonekana vikundi vya ulinzi shirikishi huko vimekufa, vilikuwepo lakini sasa hivi havipo. Mwenyekiti, unda vikundi vya ulinzi shirikishi. Mimi askari wangu muda wote wako doria, na wakati mwingine wakiwa doria, mimi nitadumbukiza askari wangu mule, watakuja wataungana nao. Tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo yetu, lakini tuwataje wahalifu hawa, kwa sababu mnajua tunapokuwa tunapita tunakutana na vijana wengi sana, lakini tunajua wanatukebei, wanaona tunapita wanasema okay, piteni. Na kibaya zaidi wanaweka mtu wao pale, tukitoka tu kidogo wanasema okay, wameshaondoka, njooni huku. Sasa mnafikiri hiyo ni nzuri?
Kama wewe unachimba baada ya kutoka kwenye kikao hiki, wewe ingia saiti, utataka wewe ndio ufanyeje? Utambulike. Ndugu zangu, kesi iliyokuwepo kule kwa wale watu wanane waliokamatwa, uwezo wa kulipa milioni 36 wewe na mimi hatuna. Hebu jambo hili niwaombe sana, tulichukulie serious kweli, tulichukulie kwa ugumu kweli. Baada ya kutoka kwenye kikao hiki, ili usije kutafuta shida ya mwenyekiti wako, mjumbe wako, balozi wako, kwa sababu wewe utakamatwa. Kimfano mimi mwenyekiti nimeshirikishwa kwenye sehemu hiyo, umekwenda wewe mahakamani, mimi ndo nitakuja kutoa ushahidi, bwana, ni kweli alikamatwa mtu fulani. Tusifikie yani wewe mwenyewe tuone kama kuna watu walikuwa wanajihusisha na biashara hiyo. Kwa sasa tuli.